Jumatano nzuri kabisa tarehe 22 mwezi wa 12 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Pablo asema ligi bado mbichi. Habari nyingine nasema Mtibwa Sugar bado gonjwa. Kazi yaonya wachezaji Yanga na Woya kurudi kwenye filamu. Serikali yaahidi bwawa la kuogelea. Habari kamili katika ukurasa wa 33 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Mtibwa Sugar waugua ugonjwa wa Simba. Mudathir Yahya, Agrey Morris, Sure Boy warejeshwa kundini Azam FC. Hata hivyo Sure Boy yeye ameomba kuondoka kunako kikosi cha Azam FC na amekubaliwa, sasa atajiunga na Dar es Salaam Young Africans. Hiyo ikiwa ni habari rasmi kabisa kutoka Azam FC. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema nyota watatu kutua Simba, 100 waula ujenzi uwanja wa Geita, 18 alama za Simba katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu, wakiwa katika nafasi ya pili katika msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara. Kidunda amtambia Katompa. Grealish Foden waonywa juu ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema serikali yaitunza Tanzanite mamilioni. Mkojani afuata nyayo za Mr Bean. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga rasmi ya mnasa Nkane, Sure Boy aitwa. Ripoti ya Nabi yalenga nyota watatu wazawa na Ivory Coast mmoja, asema lazima lazima nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yafunguka afya za wachezaji, ni taarifa zikisema kwamba wameanza kuimarika na mambo yanaenda vizuri. Haaland hajamalizana Real, asema Raiola. Na gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Yanga wakifanya mazoezi na wakisema kuwa waje tu, na maana wapinzani waje tu, wao wako tayari kuwavunja vunja ama kuwatandika magoli na kuibuka na ushindi. Gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na spoti likipambwa na habari kubwa kabisa inasema vyuma hivi hapa, Pablo aanika mafaili yao, Bwalya BM3 hatihati Simba. Huyu ni Bernard Morrison, hatihati Simba. Simba Sports Club itashuka kucheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC FC tarehe 24 mwezi wa 12 2021 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari nyingine nasema mafua homa tishio ligi kuu bara. Hapa kukiwa na Bangala ina maana naye ni mgonjwa. Habari nyingine nasema boss PSG akubali yaishe kwa Mbappe. Harerimana nje Mbeya Kwanza. Na ligi kuu big match ni Liverpool versus Leicester. Ni leo Jumatano saa 4:45 usiku. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga Sports Club yashusha kifaa kipya. Kileleni Yanga inaongoza ligi kuu, lakini mikakati ni kumaliza kileleni, ina maana sasa wanataka wachukue ubingwa. Ligi kuu bara leo Jumatano ni Namungo versus Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Ilulu huko mkoani Lindi. Tumalizie na gazeti mahususi kwa habari za michezo, gazeti Champion likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yamalizana na mashine tano. Usajili. Juzi baada ya mechi yetu na Zanaco kumalizika kwa sare ya goli 1-1, meneja aliniambia kuwa kuna nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wawili wafichwa hotelini Dar es Salaam, jembe la Kongo la ahidi ubingwa, winga ataje uchawi anaotua nao, ni huko ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Na hapa kuna sura za wachezaji wale wanaotajwa kutua Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine nasema ishu ya usajili, Pablo awatuliza mabosi Simba. Striker Mkongo aanza kazi Simba. Nabi ashusha mbadala wa Mwamnyeto Yanga. Sako awagawa mabosi Simba. Kisa Sure Boy kiungo Yanga aomba kuondoka. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema biliani liendelee ni huko Ulaya. Leo itakuwa ni Brentford versus Chelsea leo Jumatano saa 4:45 usiku. Liverpool na Leicester leo Jumatano saa 4:45 usiku. Mechi zote hizo mbili zitachezwa kwa wakati mmoja. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 22 mwezi wa 12 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.